Mambo vipi?
Bara shwari kabisa, mambo fresh, mambo yako fresh.
Uko poa?
Niko poa sana isi. Leta maneno bwana.
Kisarawe wanakusalimia sana.
Kisarawe nawapenda sana bwana. Mheshimiwa Suleiman Jafo, moja ya kiongozi mahiri sana, moja ya kiongozi bora sana. Jimbo la Kisarawe liko mabegani. Jafo mtu wa maana sana na ni mmoja ya shabiki zangu. Sio kwamba unaona hapa namuongea Mheshimiwa Jafo, ukiachana utendaji wake wa kazi, namna ambavyo amefanya Kisarawe leo imekuwa kimbilio la watu. Watu wanakimbilia kule kwa sababu Kisarawe zamani bwana ilikuwa mapori pori sana. Sasa hizi Kisarawe kumechangamka sana. Miradi mbalimbali kule mambo yamewaka, mambo ni yele lele. Sasa na yeye pia ni mdau mkubwa wa friji bovu bwana.
Na ametutoa vijana kama sisi wakina Shisko JR.
Mmetoboa watu wakina Shisko nini, mnakula maisha kwa sababu Jafo yuko pale. Kuna siku bwana aliniona akaniambia, bwana Friji Bovu, mimi ni shabiki yako, napenda unachokifanya. Nikamwambia asante sana mheshimiwa. Na namba yake ninayo. Aliniambia bwana wewe, sasa nikapigia bwana muda wote cheki kwa sababu anapenda kile unachokifanya. Karibu sana.
Shukrani sana. Bwana, jana ni mchezo wa CRDB Bank hatua ya 16 bora. Mnyama Simba akiwa nyumbani, lakini katika ardhi ya Arusha pale ameialika Dodoma Jiji na kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-1 na kusonga mbele katika hatua ya robo fainali. Lakini kikubwa zaidi ni Suleiman Mwalimu Sele. Baada ya maneno kuzungumzwa mengi sana, anakosa nafasi siku hizi, lakini mchezo wa jana imeonekana 90% ya nafasi alizopata zimekuwa za hatari na amefunga mabao mawili na ndio mchezaji bora wa mchezo. Kwanza tuanzie hapo.
Teacher mwalimu anaitwa Teacher Sele. Unaweza kumuita Teacher Sele. Unajua kuna mtu akiitwa Teacher Sele ana mind. Usiniite Teacher Sele, lakini yule anaitwa Teacher Sele. Sababu anawafundisha namna ya kufunga wachezaji wazawa, vile ambavyo wanapaswa kufanya. Selemani Mwalimu of course watu wengi walitupa lawama sana, na hata mimi pia ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nikilaumu aina yake ya ushambuliaji. Unajua Selemani ni mshambuliaji bora sana, mzuri sana, lakini akiwa ndani ya Simba Sports Club kuna namna ambavyo anacheza na pressure sana. Of course amefunga goli kama 6 kwenye ligi, lakini ukimwangalia sio kwamba eti ni mchezaji wa kawaida. Mimi namfahamu tangu akiwa anacheza timu za mchangani. Huyu jamaa amecheza Sinza Boys ya pale Sinza, timu ambayo ilikuwa iko ligi daraja la 3 ngazi ya mkoa, hasa pale Ubungo. Walikuwa wanashiriki ile ligi ya UFA pale. Nilikuwa namuona Selemani Mwalimu kitambo sana. Anajua sana kufunga, lakini baadaye alienda zake pale Fountain Gate akiwa Singida Black Stars, akapelekwa Fountain Gate pale. Tuliona balaa lake. Kwa hiyo anatoka hapo huyo Sele ameenda hadi Wydad Casablanca na bado alishiriki FIFA Club World Cup. Anatoka hapo anatua zake Simba. Unaona balaa lake. Lakini issue wakati unamlaumu Selemani Mwalimu, kwanza ulikuwa unapaswa kujua, je, wanaomlisha walikuwa wanamlisha kwenye mazingira gani? Wapishi ndo walikuwa wanamchanganya. Unajua Simba bado kuna kale ka ubinafsi. Bado wachezaji hawajaanza kucheza ile kusema sasa kitimu kwamba bwana fulani afunge, tumwelezee fulani, kila mtu alikuwa anataka kufunga. Yaani kila mchezaji anataka naye aonyeshe uwezo wake. Na mwisho wa siku mipira imkuti katika njia sahihi, na ndio maana alikuwa anakosa magoli sana. Kama uliona kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza, huwa anawalalamikia wanaopiga pasi ambao ni wapishi. Huwa hadi anashika kichwa, huwa hadi anawaelekeza kwa mikono, weka mpira hapa. Sasa wanamlazimisha Selemani aende pembeni akatafute mipira, wakati namba 9 ni yule ambaye anapaswa kusimama pale nyuma ya box pale la mpinzani, alafu yeye kazi yake ni kuletewa mipira, afanye receiving, alafu aangalie engo za kupiga. Lakini timu ya Simba inacheza tofauti kabisa. Libasi anakula mbavu ile, Anicet Oura anakula mbavu ile, alafu Chama yuko hapa. Lakini Chama anamwangalia Anicet Oura, Chama anamwangalia Libasse Gueye, hawamwangalii Selemani Mwalimu anataka nini. Kwa hiyo Selemani Mwalimu naye anajiinclude sasa na kina Libasse Gueye na kina Anicet Oura, so anapoteza uelekeo wake. Uelekeo wake anaupoteza kwa sababu anakosa watu sahihi ambao wanapaswa kumwekea mipira. Chama ni mmoja wa watu wanaopiga sana kila passes, lakini wametengeneza pacha ya watu watatu ambao wao wanaita ile utatu mtakatifu. Chama, Libasse, Anicet Oura. Alafu Mwalimu ni kama vile mchezaji wa ziada tu, yuko pale kama vile anasindikiza, hawamzingatii sana. Watu wananiambia ni kweli bwana wanampaga pasi na nini, lakini unampa pasi ya namna gani? Sababu tunazungumzia mpira wa kiutaalamu. Je, unampa pasi za namna gani? Unampa pasi ambazo ni suitable kwamba huyo akipewa atafunga. Ni kweli anaweza akapewa zile pasi maziwa, unampa pasi hasanati.
Ambazo hata asipofunga utamlaumu. Kwa mwisho wa siku wanampa passing ngumu ngumu tu ambazo hazina manufaa. Ni kweli kuna baadhi ya nafasi ambazo anapata clear na anakosa kufunga, papara zinakuwa nyingi, lakini kama mwalimu atakuwa analishwa na ana utulivu, mwalimu anaweza akafunga. Lakini mimi ninachompenda yeye ni mchoyo pia. Striker unatakiwa kuwa mchoyo. Kuna muda mwalimu akifika nje ya box anataka amalize mwenyewe. Hata kama Ura yuko kule, Libasi yuko kule, anataka amalize kwa sababu striker ndio sifa striker bora. Sasa tukija kwenye mchezo wa jana, mwalimu kipindi cha kwanza uliona namna ambavyo Chama alikuwa anataka afunge, amekosa magoli kibao pale. Kila akitaka kufunga mpira unakataa, mara anapiga mnazi, anaubetua mpira unatoka. Mara Libasi naye akitaka kufunga anapoteza, anapoteana. Pressure ilikuwa kubwa kipindi cha kwanza. Angalia pia Anicet Oura, wote walikuwa na pressure. Kuna muda Kibabage na kipa naye hivyo. So mwalimu alikuwa anatafuta nafasi apate. Kipindi cha pili wakamzingatia. Inawezekana kocha alifanya homework yake vizuri sana kwenye dressing room. Walivyorudi sasa labda wakawaambia wachezaji wao, mzingatieni mwalimu.
Mpeni namba 9 wenu.
Mpeni, hebu tuone anataka kufanya nini, mbona kuna kitu anacho. Mwalimu anapiga goli la kwanza kichwa safi kabisa, kamba. Goli la pili anafunga yeye mwenyewe katikati ya watu. Na watu wengi walitarajia kwamba labda angepiga pasi, watu walikuwa katika mazingira mazuri kabisa ya kufunga, lakini mwalimu akapita katikati ya mabeki wawili na bado akapiga engo kule magharibi ya roho. Ilikuwa ni bonge moja la moment na imemrejesha. Unajua ukifunga goli moja kwa mchezaji ambaye alikuwa ana struggle kutafuta magoli, ukifunga goli moja inakuongezea nguvu ya kufunga goli la pili. So ile goli la kwanza lilimfanya mwalimu aweze kurejea kwenye ubora wake na akafunga goli la pili zuri sana. Anakuwa man of the match. So kwangu mtu akiniambia mwalimu ni mshambuliaji wa kawaida, nakwambia hapana. Kwenye ligi yetu kwa upande wa wachezaji wazawa, niko hapa na declare, kwa upande wa washambuliaji wazawa, kusanya wote, hakuna anayemfikia mwalimu.
Kusanya
Yaani mwalimu mmoja ni sawa na washambuliaji wengine wote wa kizawa waliobaki.
wakiza
Unaweza ukanitajia nani sasa mfano? Na nitajie labda mshambuliaji unayemfahamu wewe. Hakuna. Mimi amfikii Edward Songo, amfikii mwalimu.
kina Songo wale.
Mwalimu ni level nyingine. Anaweza akafunga kwa kichwa, anaweza akafunga kwa miguu yote miwili, anaweza akafunga akiwa ndani ya boksi, anaweza akafunga akatoka na kijiji. Mwalimu ana uwezo mkubwa sana. The issue is kutengenezewa mazingira ya kufunga kwa Simba ndio ulikuwa mtihani. Chama anamwangalia Libasi amekaa vipi, Chama anamwangalia Aura amekaa vipi. Wote wanapaswa, Aura anatakiwa kumwangalia mwalimu amekaa vipi. Sawa, Libasi gani anatakiwa kuangalia mwalimu amekaa vipi. Chama anatakiwa kuangalia mwalimu amekaa vipi, kwa sababu usipompa nafasi striker afunge, mwisho wa siku striker anatupiwa lawama, anaanza kucheza na pressure. Akianza kucheza na ile pressure inapelekea timu isipate matokeo, kwa sababu mshambuliaji ndio mtu wa mwisho ambaye anaamua pia. Of course viungo watafunga, lakini angalia Simba na magoli machache. Kwa nini? Kwa sababu watafunga goli moja, labda ndo la Aura huyo, labda la Chama huyo, labda la Libasi, lakini mwalimu striker kama afungi inaweza ikaleta shida. So to me nafikiri mwalimu anapaswa kuendelea kuaminiwa na kupewa sana nafasi, na pia wamlinde, wamzunguke zaidi. Na mwalimu anapaswa kulindwa kwa gharama na kwa wivu mkubwa sana. Ndio mshambuliaji pekee mzao ambaye mpaka sasa ana magoli mengi zaidi, ana uhai mkubwa sana ndani ya Simba.
Tukiachana na hilo kwamba mwalimu alindwe, goli lake la pili bwana limenikumbusha staili fulani ya mchezaji wa Atletico de Madrid Julian Alvarez, wenyewe wanamuita Spider. Amefunga kwa utaalamu. Spider ndo magoli yake yale. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea siku ya jana kwa Selemani Mwalimu, unaona kwamba muendelezo huu tuutarajie katika michuano ya NBC na mechi zijazo za CRDB kwa Selemani Mwalimu?
Sele atafunga sana, kama nilivyotoka kusema, timu inapaswa kumzunguka. Yaani Simba wacheze wachezavyo, lakini wanapaswa kumzunguka Selemani Mwalimu, wanapaswa kumlinda Selemani Mwalimu. Yaani wanapaswa kuhakikisha Selemani anapata mipira. Sio mchezaji mbaya. Issue ni kwamba watu wakaa nje wakimwona Selemani amekosa, amepiga minazi, ametungua, wanahisi ni mbaya. Selemani hata akiwa aliondoka Fountain Gate akiwa na goli 7. Hakuna aliyofikia zile goli mpaka ameondoka pale. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana, ana skills, touch zake, lakini end product zake ni nzuri hasa pale anapokuwa ametengenezewa mazingira. So naamini Selemani Mwalimu akiendelea kuaminiwa na kupewa nafasi ndani ya Simba kwenye CRDB anaweza akafunga sana magoli. Sasa hivi tayari ana goli zake 2. Sawa sawa kwenda hatua ya robo finali, na kama itatokea huko mbele watakutana na timu mchekea mchekea, anaweza akapiga hata 3 hata 4 huyu. Kwani si aliwafunga Yanga?
Ndio.
Umesahau?
Sahau.
Watu wakumbuke mwalimu Teacher Sele aliwafunga Yanga.
Kwa huyu Teacher Sele, wakati watu wanasema huyu jamaa amechuja amefulia, ni kwa sababu alikuwa afungi magoli, lakini Teacher Sele huyu ndio aliofanya Yanga kala na viatu mpaka wakaomba msaada kwa mwamuzi bwana Kasimu Mpanga, tusaidie baba, tusaidie baba, tusaidie, kata hilo goli, tutakufa mjini, hatutaeleweka. Ni mwalimu alituliza mali akaweka mpira kambani. Baadaye bodi kamati ya sasa 72 anasema goli halali la Simba, ndio maana mwamuzi amefungiwa. Mwalimu alianza kuwachokonoa tangu Yanga Afrika. Kwa hiyo huyu mwalimu sio mchezaji mbaya, he's a good striker. Na kwa upande wa wazawa, kusanya wazawa wote unaowajua, na sio wazawa tu, hata wachezaji wa kigeni. Hakuna mshambuliaji, yani ukimwacha Depo ambaye anaweza akawa na skills za mwalimu. Mwalimu ni moja tu.
Tukiachana na Selemani Mwalimu, kitu kingine ambacho siku ya jana kimewavutia watu wengi, mabao mawili ya mwanzo, wapishi wale wale wawili, pre-assist na yule aliyotoa assist. Alianza Clatous Chota Chama kumwekea Kibabage, kisha akatoka Kibabage akamwekea Chama. Unaizungumziaje partnership hii? Jana wamehusika katika magoli mawili ya Simba.
Chama na nani? Huyu Kibabage huyu. Hivi Yanga alikuwa anamlipa kweli Kibabage jamani? Kibabage anacheza Simba kwa passion ya hali ya juu sana. Yaani Kibabage tangu ametua Simba kuna anatuonyesha upande wake wa pili. Unajua kuna mtu wa maisha huwezi kujua upande wake wa pili. Hata mimi Shishko siwezi kujua upande wako wa pili. Sawa eh? Hata mkeo anaweza asijue upande wako wa pili. Upande wako wa pili atajua mkeo pale ambako amekukwaza to the point kwamba sasa there is no point to return. Yaani kwamba hapa nimenyanyua mikono. Ndio atajua upande wako wa pili.
Kwamba huyu bwana yukoje?
Lakini sasa huyo Kibabage ameanza kuonyesha upande wake wa pili mapema. Yaani ametoka Yanga kaenda Singida Black Stars. Ameenda Simba ndani ya muda mfupi sana. Wazungu wanasema within a short period of time. Jamaa anaenda kutuonyesha upande wake wa pili. Hiyo ni mbaya kaka.
Kwanza miezi minne
Hii ni kama vile mtu umefiwa na mkeo au umefiwa na mume wako, alafu haizipite hata wiki mbili kabla hata watu bado hawajawanua matanga, hawajasahau hata, unaoa mwingine au anaolewa mwanamke. Unaelewa, alikuwa na mtu wake nje huyo, au chanzo atakuwa ni yeye, au alikuwa yeye ndo amemtia sumu huyu.
au chanzo ni yeye
Haiwezekani. Juzi tu amefariki tumezika, bado hata makovu hajaumia, hajapona, hajaisha, eti ameoa, eti ameolewa. Ah, ndo Kibabage.
Kwa hiyo
Yaani Kibabage ametoka huko bado. Unajua Kibabage alipotoka Yanga akaenda Singida eh? Lakini watu sasa hivi wanasema Kibabage si nusu msimu.
nusu msimu tu
Watu sasa hivi hawasemi kwamba Kibabage ametoka Singida. Watu wanasema Kibabage ametoka wapi? Yanga. Kwa nini? Kwa sababu ndio sehemu ambapo amecheza cheza muda kidogo mrefu. Sasa unajaribu kuangalia namna ambavyo amebadilika ndani ya muda mfupi. Kibabage, wewe Kibabage umekuwa Zuena.
au kakutana au mwalimu Baka anajua kumtumia kuliko alivyo.
Imekuwaje Kibabage amerise kiwango ambacho hajawahi kukiona katika maisha yake ya mpira? Yaani mimi nimemfahamu Kibabage akiwa Mtibwa Sugar kuanzia Moro Kids kule. Kibabage nimemfahamu ile AFCON 2017 kule Gabon kule ya kina Nixon Clement Kibabage mwenyewe, kina Kibwana Shomari, kina Jobu, kina Ali Nganzi, kina Abtwaibu Msheri nakumbuka, kina Abdul Seleman Sopu wale, kina Israel Patrick Mwenda, kuna chuma kingine kilikuwa inaitwa Oscar Yohana Nkomola, Kevin National Aftal. Kwa bonge moja ya krimu ile timu ile nakwambia. Noma sana. Ndio ni Kibabage alikuwepo kipindi hicho huko. Lakini imagine Kibabage huyu ndio mchezaji pekee anaomzidi exposure hadi Mohamed Hussein Shabalala. Utakataa sasa. Unakataa kwa hoja gani? Yaani unapingana na mimi kwa hoja gani? Yaani unataka kunipinga mimi uje na hoja, uje na data. Kibabage kamzidi hadi exposure Zimbwe Junior Mohamed Hussein Shabalala. Kamzidi vipi exposure? Kibabage ndio mchezaji aliocheza timu nyingi kuliko Zimbwe. Alichokuwa anakosa Kibabage ni fursa ya kuaminiwa pale Yanga Afrika.
Kwa nini?
Kibabage alikuwa anapewa nafasi chache ya kucheza, lakini pia malisho pia. Unajua mchezaji ukiwa wanacheza Simba, wachezaji wengi wazao wanasema wanalipwa zaidi, tena mzigo wao unaingia on time.
Amna
Na posho zile on time. Faisal alisema pesa ambazo analipwa kule ilikuwa ni kiasi gani? Analipwa hela ya kawaida watu kule. Ameenda Simba analipwa mzigo mrefu, bonus zake kwa wakati, posho zake kwa wakati. Unaelewa vizuri? Huyo Kibabage huyo amemzidi Zimbwe, turudi sije kapoteza point yangu. Kamzidi Zimbwe exposure. Kibabage ameenda kucheza nje ya nchi. Zimbwe anacheza wapi? Sio nje ya nchi, kaenda kucheza Difa Hassan El Jadid ya Morocco.
Alafu mimi najua Morocco mimi kule nimefika.
Na kina Msuva.
Nilienda mechi ya Berkane na Simba ile. Kwa Rabati nilienda, Jididi nilipita kote huko. Alicheza Difa Hassan El Jadid na Simba waliweka kambi yao Al Jadid kule ambako ndo Difa Hassan El Jadid wanapatikana. Kwa hiyo nilikuwepo kwenye kambi ile ya Simba, niliwaona na ile timu niliiona pia. Kwa hiyo alicheza huko. Kutoka hapa kwenda hadi kule Morocco ni masaa 11. Lakini kutoka Kagera kwenda Dar es Salaam ni unatembea almost karibia masaa mangapi kwa basi? Lakini kwa ndege
Si muda mrefu sana.
lisali moja, sio? Huo ndo Zimbwe huyo. Zimbwe katoka Kagera kaenda zake Simba.
Sali moja.
Si ndio? Alikuwa Kagera Sugar kipindi hicho. Huyu jamaa amesafiri, amekula mwewe. Akila mwewe ya direct hadi Morocco masaa hadi 11. Akitoka pale inabidi aende Jedid aunganishe, sababu haiwezi kaenda kule, labda inaweza kashuka pale Mohamed wa tano airport, akitoka pale sasa ndo kwenda Jedid sehemu nyingine. Kwa hiyo ni nani huyo? Nixon Clement Kibabage. Na hiyo kazi alifanya nani? Simon Apigodi Msuva.
Leteni dogo.
Difa Hassan El Jadid. Leteni huyo dogo. Dogo akaenda kule, hata kama ukikaa tu benchi, profile yako imepanda. Unaenda kuongeza exposure, unaenda kuongeza confidence, lakini pia hata ile maturity level ya kwako inaongezeka. Ametoka hapo, amecheza KMC, amecheza Mtibwa Sugar, amecheza Singida, cheza Yanga, timu ya taifa anaitwa mara kwa mara. So he's a good player, but alichokuwa anakosa ni kupewa imani kwenye hizi timu kubwa. Ameenda Simba, amemkuta bwana mdogo Anthony Mligo, akapewa jezi. Siku ya kwanza tu anamfurahisha Steven Barker. Nixon Clement Kibabage anaanza balaa lake. Anatoka hapo jamaa, hata ukiangalia alivyoimarika mazoezini ni tofauti alivyokuwa goigoi akiwa Yanga na akiwa Singida. Jamaa sijui alikuwa ana hali vizuri, sijui alikuwa wampi chakula, mazoezi yake sijui alikuwa vipi, lakini muangalie sasa hivi jamaa alivyoshiba. Coach Savi anawatengeneza sana. Anakunja kaptula, unaona kabisa misuli ya mwanaume, unaiona misuli ya mwanaume. Jana kafanya balaa. Kapiga sana mzigo jana. Yeye na Chama jana alikuwa anatengeneza kitu kinaitwa fluidity. Chama anaingia huko anamweka Kibabage, Kibabage anamwekea Chama, pre-assist Chama, chukua hiyo mwanangu nipe Kibabage, chukua hiyo nipe. Yaani walikuwa wanafanya kazi kuhakikisha Simba inashinda kwa namna yoyote. Alafu ukijaribu kuangalia ni mchezaji ambaye anacheza kwa mapenzi sana na Simba. Hataki Simba apoteze. Na hata akikosa goli anaumia, ana feel maumivu. Hata akipiga pasi yake isipofika ana feel maumivu. Kwa hiyo passion yake imeongezeka maradufu alivyotua Simba. Kwa hiyo tuambieni jamani, huko alikotoka huyu jamaa mlikuwa mnamfanyaje?
Bwana madini.
Huku mlikuwa mnampa chakula kweli? Yaani ilikuwa shida ni nini? Maana ameenda Simba amekuwa moto, yeye na Chama sasa ametengeneza upande wao. Kwanza Anicet Oura alitengeneza upande na Kibabage. Yeye nipe nikupe, nipe nikupe, zile fluid tunaziona pale, kasi yake, underlapping, overlapping. Lakini jana wakaamua kutengeneza na Chama upande ule, wakatengeneza balaa zito, wakasuka bomu ambalo kwa hatari. Mwalimu na Anicet Oura wanafunga mabao kwa njia rahisi, zote za upande wa kushoto. Kwa hiyo Kibabage ni mchezaji mwingine kabisa.
Bwana, madini hayo ambayo umetupa, kuna siku bwana tutaiwekea siku yake. Tuje kumtazama Kibabage na kina Aura, tuje kumtazama na Clatous Chota Chama. Mimi ni kushukuru sana Friji Bovu.
Asante sana, mashukura ni marhaba.